Drama unfolded at a church in Embu when two factions of the same church engaged in violent exchanges. The factions are said to have clashed over some money meant for the renovation of the church. One faction locked itself in the church for worship, with the other forcefully trying to gain entry. Take a look.
Inside the East African Pentecostal Church in Embu, a worship session depicts a usual church service. Welcome to a life-changing center, the church's tagline reads, but on this morning, not all are welcome. Right outside the gate, a group of people said to include pastors of 65 churches and worshippers in the region are being held up from the church. The group says the church's pastor was illegitimately conducting the service.
Yule pasta ambaye ni wa hii kanisa la EAPC Embu Town Church ambaye alipatiwa barua ya dismissal na akafutwa, astahili kuwa ni mchungaji. Kwa sasa tunamtambua kama mkora kwa sababu yeye astahili kuwa hapa kanisani. Ameweka askari hapa na wakatufungia, wanatuzuia kuingia.
Tulienda kwa kesi na tukaambiwa kanisa ni yetu, na sasa anakatalia hapa kwa kanisa, na tuliomba askari na tukakataliwa askari. Sasa huyu ndiye amepewa askari, tunaona kama kuna mapendeleo fulani.
But they would not be held off for too long. The situation quickly turned violent. The group also alleges that the pastor refused to release some 500,000 shillings for renovations in the church.
Sisi hatuoni pahali ya kwenda kanisa. Watu wa town lazima waende na Kwegoli. Jumapili ni fair. Na wanalipa 50 bob kuja kwa kanisa, na hii ni haki yetu, na hii si ya mtu. Hii ni ya kanisa na si ya mtu. Na si ya mtu ni binafsi. Atoke atafute kanisa yake binafsi, sisi tuingie.
Violent, the group would take the church by force, some sustaining injuries in the heated exchange. Police officers had to come in to calm the situation. Sharma Manyi, KTN News.